Fresh, ila wanaenda kumaliza wengine. Sio vizuri jamani.
2:24. Kwani hawa wanaharakati mbona hawaendi Sudan, Somalia, Burundi, Rwanda? Mbona kuna migogoro inaendelea?
Wanaenda
Ngoja, si mdau wanauliza, mbona kuna migogoro inaendelea, mapigano, misukosuko mbalimbali, hawaendi huko ama lazima waje kwetu?
samani.
Sie, hii sio sawa, japo Afrika Mashariki, ila lazima tuwe na mipaka.
Wanaenda sana. Sema hii ndio imeleta imesababisha mambo mengi sana. Na pengine singeingia mtandaoni, wasingeanza kurusha maneno ya kejeli na matusi, pengine wasinge hisiwa kuhusika na kudukua baadhi ya sites za mitandao ya kijamii, watu wangesema okay sawa, lakini hii ni kama vile you're calling an all out attack. Unapata? Kuna mimi naongea kwa upande mwingine huko, si ndio? Na leo tuna bahati kwa maana kwamba tuna mgeni yuko ndani ya studio, au sio? Kabla yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, sawa? Masuala ya siasa yeye ni mchambuzi, anaishi pale. Anaitwa Venance Mulokozi. Lakini kabla ya kumsikia, tumsikie kutoka mwanajamii hapa.
Kama kuna nchi kibao ambazo zina matatizo makubwa kuliko hata sisi, kwa mfano kama Uganda, DRC Congo, unaona? Yaani unaacha kuzima moto sehemu ambapo ushawaka, unateketeza vitu, unaenda kuzima moto kwa moto unaoanza. Sasa wangemsaidia kwanza Kizza Besigye huko Uganda, unaona? Sasa hawa watu wanatuingilia sisi, hatuingilii mambo yao. Na hisi kuna sehemu wanaona panavuja, na hisi kuna sehemu wanaona panavuja kwamba Tanzania, unajua amani na yenyewe ikizidi sana mambo mengine yani yanakuwa kama yani wanakuwa na mdhaifu, mnyonge, unaona. Kwa hiyo sasa hii serikali wakae kidete, waliangalie na wafikirie vizuri kuhusu masuala ya usalama, kwa sababu amani bwana, si nchi yangu naipenda, japokuwa ndo hivyo maskini nini, lakini swala la amani ni swala mtambuka kabisa ambalo hatupaswi kufanya masiara kwa staili yoyote. Amani kuipoteza ni rahisi, ila kuirudisha miaka kibao. Mimi maoni yangu ndo hayo. Naitwa Erastus Tanzania Dickson wa Kiganza, niko Tabata.
Mimi nasemaga hivi, shida yetu sisi hapa ni ufuatiliaji wa taarifa. Tumezoea taarifa baadhi kuchukulia juu juu. Hivi sasa Martha Karua awasili nchini Uganda kwa ajili ya kesi ya Kizza Besigye. Kwa hiyo si kwamba haendagi, wanaendaga sema 20 hours ago hakudhalilishwa, hakuzuiliwa wala hakukamatwa.
Sasa hivi jana hiyo.
Kuna mtu amesema
Mimi nafikiri kuna kitu lazima tukifahamu, Evans.
ndio.
Kila nchi, japokuwa tuko hapa hapa Afrika ni majirani, lakini kila nchi ina polisi yake, ina misimamo yake, ina utaratibu wake na ina vyanzo vyake muhimu vya taarifa kwamba tufanye nini, tuache nini. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda Uganda, sawa, yeye kwenda Uganda na akakubaliwa, bado sio kigezo cha sisi kuto kuhoji ama kukubaliana na matokeo yaliyotokea hapa nchini Tanzania.
Franki, tunaye mtu ambaye humu ndani ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, Venance Mulokozi, karibu sana.
Asante sana.
Umesikia mengi na wakati uko njiani I'm sure ulikuwa unasikiliza kwa makini baada ya kuogelea kwa muda mfupi, sawa, na hii mvua.
Ndio. Ndio.
Wewe unachukuliaje hii hali sasa hivi kwamba kwa nini majirani huingilia masuala yetu sisi hapa haswa ya kisiasa?
Kwanza kabisa tutambue kwamba sheria za kimataifa pamoja na mikataba ya kimataifa, Vienna Convention pamoja na sheria nyingine na mikataba ya kimataifa, Westphalian Treaty, mkataba wa Westphalian ambao umezipa huru nchi ambazo ziko zimepata uhuru kuwa na mambo yake ya ndani, kutetea mipaka yake, kutetea majukumu yake kama nchi na serikali. Kwa hiyo mikataba hiyo imesainiwa na nchi nyingi sana hapa duniani ambayo inasema kwamba baadhi ya mambo yake ya ndani hayaruhusiwi kuingiliwa. Na hata hizo nchi za Ulaya na nchi za Amerika ya Kusini na nchi nyinginezo, ukifuatilia kuna kesi kama hizi ambazo zimetokea na nchi hizo zimeweza kujikinga na baadhi ya mambo ambayo baadhi ya watu, taasisi ambazo zilikuwa zikitaka kuingilia mambo yake ya ndani. Hata Tanzania sisi, hata Afrika Mashariki pia tumesaini mikataba hiyo ya kimataifa. Kwa mfano, wanadiplomasia kwenye Vienna Convention, wao kama wanadiplomasia wanaofahamika na wanatambulika na serikali, kuna baadhi ya vitu pia hawaruhusiwi kuingilia kwenye nchi ambazo wapo. Sasa basi hili linaloendelea, unajua Kuna umuhimu sana wa kutoa elimu kwa umma, wananchi wakajua baadhi ya vitu ikiwemo kutambua sheria hizi za kimataifa na kwa nini nchi yetu inazuia baadhi ya taasisi, watu kuweza kuingilia mambo yake ya ndani. Kwanza kabisa tulivyopata uhuru mwaka 1961 tulitambulika kimataifa chini ya Umoja wa Mataifa kama nchi huru, kwamba tuna shughuli zetu za ndani ambazo haziwezi kuingiliwa na mtu yoyote, na kuna shughuli ambazo zinahusiana na mambo ya kimataifa. Sheria za kimataifa zimepambanua vyema kabisa ni mambo gani ambayo nchi za nje zinaweza kushirikiana na nchi yetu ya Tanzania, na kuna baadhi ya mambo hayaruhusiwi ikiwemo mambo ya kisiasa. Tumeona nchini Marekani kipindi kile Donald Trump anagombea, alikuwa na kashfa kubwa sana ya kusapotiwa na baadhi ya mashirika ya Urusi, na Marekani wakafikisha kesi zikaenda mahakamani zikanguruma. Kwa hiyo si nchi tu ambazo zinaendelea kidemokrasia zinafanya hivyo, hata nchi kubwa duniani. Na tutambue, ndio.
Veteran, samahani. Make mimi naomba tubaki kwenye point ile ile.
Ndio.
Hakuwa peke yake, alikuwa na wanaharakati wengine, ni mwanasiasa nguli, kuna jaji mstaafu pia alikuwepo pale, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Wanasheria kutoka Kenya akiwemo Martha Karua mwenyewe, Lynn Ngugi, Gloria Kimani na jaji mkuu mstaafu Dr. Willy Mutunga.
Ndio.
Kwa hiyo Dr. Jaji mkuu wanajua sheria, si ndio?
Ndio.
Kama mtu unajua sheria, unajua kwamba na sheria ya jirani unajua, na sio mara kwanza kuja Tanzania, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona wengine walifanikiwa kuingia au hawakuruhusiwa kuingia? Shida ni nini?
Kwanza kabisa unapoenda nchi yoyote, unatakiwa ufuate taratibu. Na hizo taratibu unapozifuata na kuzikamilisha na kuruhusiwa kuingia kwenye nchi husika, pale basi unaweza kuendelea na majukumu yako. Na unapokiuka taratibu ambazo zimewekwa pale mpakani, hauwezi kuendelea na shughuli yoyote kwenye nchi yoyote. Unajua, Afrika Mashariki kuna ule uhuru wa watu kuingia nchi, wanaita free movement. Lakini kwenye mkataba wa Afrika Mashariki kuna wanaita condition au matakwa ya kimkataba. Pale ambapo unakiuka, iwe ni mtu au taasisi anakiuka matakwa ya kimkataba, basi kuna baadhi ya vifungu ambavyo vinasema, mfano kuna free movement ya watu kuingia kwenye nchi, lakini pale ambapo kutakuwa kuna hatari za kiusalama au kuna mwingiliano wa mambo ya ndani ya nchi husika, nchi hizo zinaweza kujikinga. Na tumepata taarifa kwamba msemaji mkuu wa serikali ya Kenya, Isaac Mwaura amezungumza na akasema wao kama nchi ya Kenya hawahusiki kabisa na hawajatoa baraka kwa wanaharakati hao.
So wanaharakati ndio yaani kazi wanaharakati ni kama kazi fulani ya CAG. Yaani kazi yake ni kunyoosha sehemu ambapo kuna mapungufu, si ndio?
Ndio.
Na kujaribu kupigania pigania, lakini sometimes ndio hivyo, mtu anazidisha kiwango chake. Lakini tukiangalia kuhusiana na